Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu njia kuu tatu za kukutana na Mungu kwenye maombi. Njia kuu tatu za kukutana na Mungu kwenye sala. Watu wengi huwa tunaomba lakini hatukutani na Mungu, hatuoni uwepo wa Mungu kwenye maisha. Leo nataka nikufundishe hatua utakazozifuata ili Mungu aanze kuonana na wewe, uanze kuexperience ule uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, uanze kumwona Mungu akitenda jambo kwenye maisha. Hatua ya kwanza kabisa ni kujiweka sehemu ambako Mungu atakuona. Nikiwa na maana gani? Watu wengi hapa duniani ni kwa nini hawatengenezi mazingira ya kuonana na Mungu? Wengi tunatengeneza mazingira ya kujiweka mbali na Mungu kwa kufanya vitu visivyofurahisha Mungu. Kwa hiyo ili Mungu aweze kuona, lazima utengeneze ile hali ya kuhitaji kuwa kiakili, kimwili na kiufahamu. Mungu awe na uwezo wa kukuallocate. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, Mungu akamuuliza Adam, uko wapi? Unaona, Mungu anamuuliza Adam, uko wapi? Ina maana ile location ambapo Mungu alikuwa anamuona, ametegemea kumuona, alikuwa haonekani. Amemweka kwenye bustani ya Eden, lakini kumbe ameshavuruga. Kwa hiyo ukiwa umevuruga, ukiwa haufuati zile kanuni au umevunja sheria ya Mungu, ina maana Mungu hawezi akakuallocate, hawezi akakuona. Ina maana unaonekana kwa vitu vingine vya kidunia, vitu vya giza. Ndio maana unaweza ushangae kwamba mbona mimi nashambuliwa, mbona mimi naathirika, mbona mimi naumizwa, mbona mimi nateseka. Jua ukiona hali hizo zinaanza kutokea, vitu vya ajabu vya kukushusha, kukuumiza, kukutesa vinatokea, jua malaika wa Bwana anakuwa hayupo tena. Jua Roho Mtakatifu anakuwa ameondoka. Jua Mungu anakuwa tena hahusiki na maisha yako. Kwa hiyo unajirudi, unajisafisha, unajiosha, unamrudia Mungu. Hapo ndipo anatuma malaika wake wanaanza kukusaidia. Lakini hatua ya pili, lazima umuitikie Mungu. Umuitikie Mungu. Lazima umuitikie Mungu. Watu wengi hatujui namna ya kumuitikia Mungu. Njia pekee ya kumuitikia Mungu ni kufanya yale Mungu anayoyapenda. Ndio maana kipindi kile Adam akaulizwa, uko wapi? Akamwambia niko huku, niko uchi. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo Mungu anakuwa anahitaji akukute kwenye hali safi. Mungu anakuhitaji akukute kwenye mazingira ambayo ni mazuri, ili sasa ule woga, wasiwasi, mashaka visiweze kuwepo, kwa sababu ukiwa na woga, wasiwasi, mashaka, sio jasiri. Ina maana ule utukufu wa Mungu unaondoka, magonjwa yanaanza kushambulia, matatizo yanaanza kushambulia. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuhakikisha unamuitikia Mungu kwa kufata vile Mungu anavyokuwa anahitaji. Lakini njia ya tatu ya kukutana na Mungu kwenye maombi, lazima uwe tayari kuanza kuyatumia matunda yale yatakayokusaidia ili Mungu akuone. Kuna matunda ya Roho Mtakatifu lazima uwe nayo, jitahidi hayo usije ukayakosa. Lakini pia ukikutana na Mungu, jua hawezi akakuacha jinsi alivyo. Ndio maana ukifuatilia maandiko matakatifu yameweka wazi kwamba maneno yangu ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo ukishakuwa na uwezo wa kukutana na Mungu, ina maana hicho kitu ni kitu cha tofauti kinaanza kutokea kwenye maisha, na hususan matunda unaanza kuyaona. Unaanza kuona matunda ya upendo, matunda ya imani, matunda ya utiifu, unyenyekevu. Unaanza kuishi maisha ya kumnyenyekea Mungu, kumtii Mungu, kumwabudu Mungu, kutenda haki. Yaani yale mambo ambayo ulikuwa ni ngumu sana kuyatenda, unashangaa yanaanza kujipachika kwenye maisha yako. Unaanza kushangaa, vipi mbona nabadilika sasa hivi? Jua hapo Mungu ameshaanza kukutumia kwa viwango vingine. Hapo ndipo unashangaa muda mwingi sana ni wa kuomba rehema mbele za Mungu, kwa sababu unahisi kila kitu unachokifanya hapa duniani ni kama unamkosea Mungu. Kwa hiyo ukifika ile level, jua hapo unakutana na Mungu kwenye sala na Mungu ameanza kubadilisha hatima ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.